Yes, Waswahili wanasema ukishindwa kufua leso tusikutazamie kufua kanga au shuka. Karibu tena kwenye Ezra TV na hii hapa ni Tune In ya Ezra TV. Yawezekana ulikuwa unajiuliza muda mrefu sana juu ya yale ambayo yanaendelea. Ulikuwa unaona tu matangazo na namna ambavyo kuna kitu kama mashindano hivi yanaendelea yakiwa na kitu kiliandikwa The Gospel Karaoke Show. Nataka nikupe sasa nikusanue kwamba hicho ni kipande kidogo tu ndani ya program kubwa na project kubwa ambayo tunakuletea ndani ya Ezra TV ambayo inaitwa Tune In ya Ezra TV, ambapo ndani yake sasa tunapata vitu vingi sana ikiwepo hiyo The Gospel Karaoke Show. Tutakuwa na mambo mengi na usisite kuendelea kufuatilia na kusubscribe channel yetu katika YouTube Ezra TV, lakini usiache kutufuatilia kupitia Instagram account yetu Ezra TV underscore. Na leo tupo tena hapa katika episodi ya tatu ya kile ambacho kitu ulikuwa unakiona kila siku. Tulianza na washiriki 22 katika hii The Gospel Karaoke Show ndani ya Ezra TV na tukashuka mpaka washiriki 10, na leo tuko kwenye nusu fainali, tuna washiriki 6 kama ambavyo unaweza ukawaona hapa wamenizunguka. Washiriki 6 hawa leo watakuwa na show moja kabambe sana, watakuwa na kitu cha tofauti sana ambacho watatuonyesha katika mfumo wa pair. Na niko hapa kutaka kujua maandalizi yao na namna ambavyo wamejiandaa kuhakikisha kwamba wanapasuka pale mbele na kuhakikisha kwamba wanapungua, nani anapungua na nani anabaki. Lakini kumbuka kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunainua hivi vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa hawa vijana, na sisi tunafanya kuvileta front, kisha kwa utukufu wa Mungu kuhakikisha kwamba wanasonga mbele. Zawadi ni nini? Tutajua hapo mbele. Hebu tuanze kwanza tujue hawa vijana wangu leo wana kitu gani? Kushoto au kulia? Kushoto. Eh? Okay, anasema nichague, naanza na kushoto. Habari yako?
Nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe, hebu wakumbushe wapenzi watazamaji majina yako, unakotoka na kwa nini uko hapa.
Kwa majina naitwa Margaret George, natokea Kimara.
Yeah.
Niko hapa kwa ajili ya kushiriki Karaoke Gospel Show. Yeah.
Okay, ni tumekuona tangu hatua ya kwanza ile episode 1 mpaka sasa hivi umebahatika kuwa katika nusu fainali kuelekea fainali, na kuna vitu kadhaa ambavyo tulikuwa tunaviona kule. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kigumu kwako kutoka hatua ya kwanza mpaka leo?
Kitu ambacho kilikuwa kigumu nilikuwa nakutana na watu ambao sijawahi kukutana nao before. Kwa hiyo uwezo wao wa kiuimbaji nilikuwa bado sijaujua hivyo, na watu kiukweli wanaimba. Kwa hiyo kuna ule ugumu kwamba kuogopa hivyo.
Aha, okay. Na leo nimehisi au sio nimehisi, nimeona kama kuna kakitu katofauti hivi ambako mnakuja kukafanya hapa. Unadhani mtakuwa in pair bila shaka. Na kwanza pair yako ni nani?
Pair yangu ni Happiness.
Happiness ambaye ndio yupo kulia kwangu hapa. Ehe, unamuonaje?
Yuko vizuri, ni swala tu la kumkabidhi Mungu basi, lakini tumejipanga kwa kadri ambavyo Mungu ametujalia.
Ehe. Aha, okay. Unadhani wewe na Happiness nani anaweza akapita?
Tunaweza tukapita wote, tunaweza tukabaki wote, anaweza akapita mmoja.
Kwa nini?
Majaji ndo atasema.
Majaji ndo watasema. Haya, okay. Yeye anasema kwamba majaji ndo watakaoamua kati yake yeye Happiness au mtu mwingine kuweza kupita. Kumbuka kwamba wako 6 na watabaki watatu leo. Hebu ngoja nizungumze sasa na Happiness aka Furaha. Kwanza kwenye episode ya mwisho ulikuwa kama unasumbuliwa na mambo ya kiafya kidogo. Leo ikoje?
Niko poa kabisa.
Leo uko poa kabisa. Naona hata kasura kamechangamka.
Hamna.
Na leo amekusindikiza nani, mama baba?
Mama.
Na mama kama kawaida. Ehe, niambie sasa. Last time nakumbuka katika stage Judge Vic alikufuata, alikukumbatia kwa sababu kuna kitu ambacho ulikifanya. Unahisi kimekupa nguvu kuja hatua hii?
Ndio.
Ni nini hasa ambacho unakikumbuka ambacho sasa umekifanyia kazi kutoka kwa Judge Vic?
Vyote alivyonielekeza nimevikumbuka, nikavifanyia kazi, nitavionyesha.
Okay, na mazoezi yalikuwaje kufika leo?
Yalikuwa mazuri kabisa.
Kwa tutegemee kitu kikubwa sana
Cha kushangaza.
cha kushangaza. Unaahidi nini sasa kwa watu wengine, vijana wenzako, kuhusiana na haya mambo ya vipaji, hasa kugundua vipaji walivyo navyo?
Wasikate tamaa tu, kwa sababu mwanzo wanasemaga mwanzo mgumu. Kama mimi nimeanzia huko mbali, yani wakati mwingine najifundisha mwenyewe, najikosoa mwenyewe, hivyo yani wasikate tamaa.
Basi hayo ni maneno yake Happy aka Furaha, na alikuwa anajaribu kuzungumzia kwa sababu nakumbuka katika episode ya mwisho alikuwa na afya ambayo haikuwa nzuri sana, na alifanya kitu kikubwa sana mpaka Jaji Viki ilibidi tu aende kumkumbatia na kulia kwa namna fulani. Ngoja tuone leo itakuwaje katika mfumo wa pea ambao wameuandaa. Ya kupendeza ndio sehemu pia ya The Gospel Karaoke Show. Kama unavyoona nimezungukwa na maua mawili tena. Hawa ni sehemu ya washiriki wale sita ambao wamepita kuja kwenye hii hapa nusu fainali. Kama ulivyowasikia wale wawili wa mwanzo, nazungumza na wawili tena. Nilianza kushoto, sasa naanza kulia. Madam, kama kawaida yako, hiyo kodi dress kuna mtu alikupangia au ni wewe mwenyewe tu?
Abe, ndio. Designer ni mimi mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe?
Ndio.
Okay, una idea kidogo ya masuala ya fashion na nini?
Napenda, kwa napenda kufuatilia tu binafsi.
Unapenda kufuatia binafsi. Okay, tuachane na hayo, tuje kwenye nusu fainali ya The Gospel Karaoke Show.
Yes.
Tumetoka hatua ya kwanza, ya pili na hatimaye ya tatu. Ni nini siri ambayo imekufikisha hatua ya tatu?
Mazoezi na kupenda kitu chenye nachokifanya.
Okay, ni kitu gani kigumu ambacho umekumbana nacho mpaka kufikia hatua hii?
Vipo vingi ila sana sana kwenye mazoezi labda unakuta kuna vocal range ambayo sifiki, kwa hiyo natumia energy nyingi ili niweze ku.
Una hofu yoyote kwa siku ya leo?
Hapana, hofu ni ya kawaida tu ile ya kibinadamu kawaida.
Kwa jibu sio hapana, ila ni hofu ipo, ila ya kawaida.
Ipo ila sio kiivo.
Tunasogea fainali?
Yes. Ndio.
Basi mimi nikutakia kila lenye heri, nihamie kushoto, madam, all the way from Kibaha, si ndio?
Yes.
Ni ile Kibaha maili moja au ni Kibaha ipi pale?
Ah, Kibaha maili moja. Kibaha maili moja.
Kibaha maili moja, kwa ni mwisho kabisa hapa zinapoishia daladala zetu.
Ah, dada zinaisha Mlandizi.
Mlandizi. Kuna kule Loliondo, Loliondo zinapita tu eh. Okay, hebu niambie, leo ni nusu fainali ya The Gospel Karaoke Show na wewe ni miongoni mwa washiriki ambao mlikuwa mna impress sana majaji, pamoja na kwamba kuna vitu viwili vitatu ambavyo walikuwa wamejaribu kukuelekeza. Ni ugumu gani ambao ulikuwa unaupata mpaka angalau sasa umefika hapa?
Kwa ukweli ugumu upo. Of course kuimba kila mtu anaimba. So in order to be unique, you need to use technique. You need to use more technique kwenye uimbaji wako so that you can be differentiated from other singers. So by that day my performance haikuwa best sana kwa sababu I was supposed to use some other techniques so that I can be more perfect.
Okay. Na nilitembelea kambi yenu ya mazoezi siku ile, kuna kitu fulani hivi nilikuwa naona mnafanya kwa nguvu sana. Unahisi mmejiandaa vema sana kwa ajili ya leo kile mnakifanya siku ile?
Tafanya vizuri.
Ni nani ambaye anakutisha sana hapa?
Hapa hamna ananitisha.
Usiniambie. Yaani kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe ndio tishio au wewe mwenyewe unajitisha mwenyewe?
Mi ndo tishio.
Wewe ndio tishio. Kwa tukutazamie finali katika wale watu watatu wanafika finali, wewe umo.
Nimo.
Na partner wako je?
Atakuwepo.
Atakuwepo. Kwa tutazamie mambo ya ajabu sana leo.
Unyama mwingi.
Basi ubarikiwe sana na amini kutakie kila lenye heri. Kama ulivyosikia tena, all the way from Kibaha, mambo ndo kama haya. Yes, 6 ukigawa kwa 3 unapata 2. Ya, nimekuwa na 2 2 3, lakini nimekuwa na 3 3 2. Namaanisha kwamba sasa hivi namalizia washiriki wawili wa mwisho katika wale 6 ambao tunazungumza nao kwenye hii nusu fainali ya The Gospel Karaoke Show ndani ya Bethel Church. La my brother,
Yeah.
hawa nitapiga nao collab. Sitaanza na mmoja mmoja, nitapiga huku nitapiga huku kwa sababu kuna jambo ambalo kidogo nataka nijue.
Yeah.
Hebu niambie, Tulianza 22.
Yeah.
Tumebaki 6. Katika 6 wa kiume wawili, wa kike wanne. Nini tatizo?
Nahisi tu ni uwezo tu, but wanaangalia uwezo hivyo yani.
Hivyo tu. Brother, unataka kuniambia kwamba wadada wametuzidi sana uwezo kwenye haya mambo?
Nachohisi ni kwamba idadi ya wadada ilikuwa wengi sana kuliko wakaka. Idadi ya wadada ilikuwa nyingi sana kuliko wakaka.
Ananiambia idadi ya wadada ilikuwa kubwa sana kuliko wakaka. Hivi hatukufika wakaka 6?
Tulifika ya.
Yeah. Sasa kwa nini hatujatoboa watu 6 wote, yani kwamba 6 tuwafunike wadada?
Mimi nitarudi pale pale nilipokuambia uwezo.
Uwezo.
Yeah.
Okay, fine kaka. Hebu niambie changamoto gani kubwa ambayo umekumbana nayo tangu tumeanza kwenye ile audition ya kwanza kabisa, tukaenda ya pili watu 10, sasa hivi watu 6.
Ya, mi changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo ni muda wa mazoezi yani. Tumekuwa na muda mchache sana mazoezi. Kwa mfano kama sasa hivi tulikuwa tuna muda wa siku moja tu. Ya, kwa hiyo inakuwa kidogo ngumu ku match kwenye zile ambazo tunazifanya kama duets, inakuwa ngumu kidogo.
Okay. Mazoezi kwa maana pia ratiba za chuo na nini?
Ya, ratiba za chuo kidogo zimekuwa zimebana, afu isitoshe sasa hivi tuko pia kwenye mitihani ya final exam UE.
Aha.
Ya.
Okay, na kwa upande wako wewe sasa, changamoto nadhani pia nawe muda wa mazoezi ni sehemu ya changamoto au kuna jambo lingine ambalo lilikuwa ni changamoto kubwa sana mpaka kufika hatua hii?
Kwa sababu hatuna muda mwingi wa kujiandaa, lakini narudi pale pale uwezo, na ndio maana tumefika hapa sisi wote hapa.
Okay.
Na kingine yani sawa tunafanywa hivi mradi tukue haraka ubongo zetu yani si hivyo.
Kwa speed, si ndio?
Yeah.
Okay, na kwa mtazamo wako mlikuwa 22, unadhani kuna mtu fulani ulikuwa unamuhofia sana yeye ametoka afu umebaki?
Kwa kuwa sikupata muda kuangalia wote, ila naamini waliobaki wote walikuwa wanajua. Ya, ndio ninachoamini.
Walikuwa wanajua na waliotoka.
Naamini sio kwamba walikuwa wajui, ila naamini kwamba huenda maybe unajua kuna mambo mengi kwenye mashindano.
Yeah.
Huenda mtu alipanic siku hiyo, alikuwa anajua lakini akapanic.
Okay.
Lakini huenda pia alikuwa kuna mtu kidogo alikuwa amemzidi uwezo, ndio maana akapata nafasi kuliko yeye.
Okay. Aha, okay. Na wewe kuna mtu yote ambaye mpaka sasa hivi anakuvutia zaidi?
Yeah.
Nani?
Brother hapo. Yeah.
Unajisikiaje? Jamaa anasema unamvutia zaidi.
Ya, mimi mwenyewe ananivutia sana na sure kabisa.
Yeye mwenyewe anakuvutia. Okay, basi mimi niwatakie kila lenye heri na imani kwamba sasa kwa sababu tumebakia brothers wawili, sijui majaji, lakini na imani tutafika finali.
Inshallah.
Mungu ni mwema.
Tunamuomba Mungu.
Eti. Basi kama ulivyosikia nilikuwa nazungumza na brothers kwa bahati sijui niseme nzuri mbaya, lakini hivyo vyote itakavyokuwa, lakini wamebaki brothers wawili na wamezungukwa na maua haya manne. Sasa watatoboa ama ndo tena watakuwa wanafuata ule mkondo kwamba brothers wameisha na wenyewe basi wakaishie nao. Tukutane nao mbele ya majaji kwenye kile kizimba, alafu tuone Jaji Vicky atasema nini. Okay, nataka nijue vitu vichache sana kutoka kwa dadas wote ambao wamebaki kutoka katika ile tangu audition ya kwanza kabisa watu 10 mpaka sasa hivi watu 6. Unajua kwenye hizi mambo kuna namna ambavyo kila mmoja anakuwa na mtu wake ambaye anamvutia sana. Sasa nataka nijue, hebu niambie, katika waliotoka na nyie mliobaki, ni nani ambaye wewe kwako alikuwa tishio sana au alikuwa anakuvutia sana?
Kwa audition ile ya kwanza siwezi kufahamu kwa sababu mimi nilikuwa na ratiba nyingi, kwa hiyo nilifika nika perform then nikaondoka, ila
Na tunavyoendelea hapa
ilofuata kila mmoja kwa namna yake. Unajua kila mtu kuna namna tumezidiana. Kuna sehemu nakuta mimi naona kabisa hapa nimemzidi kitu fulani, ila hapa naye naona kanizidi kitu fulani. Ila
kwa unahisi kwa hakuna aliyekuvutia sana, unajiamini wewe tu.
najiamini, ila pia natumaini tutafanya vizuri wote.
Eti. Furaha, hebu niambie wewe, na tangu tunaanza ni nani ambaye amekuvutia sana au ulikuwa unamuogopa ni tishio kubwa sana kabla hujafika nusu finali?
Peter.
Peter aliyekaa hapa. Hiyo ndio kiboko.
We hatari.
Furaha anasema ni Peter. Ehe, madam, wewe niambie, kwako wewe ni nani ambaye amekuwa tishio sana kwako?
Ameshatoka.
Ameshatoka. Nani huyo?
Anaitwa Baraka Mgeni.
Ah, Baraka huyu ndo kidogo alikuwa anakusumbua. Kwa sasa hivi tunapasua njia. Ehe, na wewe upande wako hebu niambie. Tishio kwako mpaka sasa hivi katika waliotoka na waliobaki ni nani?
Kwa aliyetoka hamna.
Waliotoka hamna, na waliobaki
Hamna.
hamna. Kwa tukuzamie wewe ndo tishio mwenyewe. Haya, basi ngoja tuone. Nilikuwa nataka kujua tu kama kuna namna ambayo waliotoka walikuwa tishio au waliobaki ni nani tishio. Kila mmoja ameeleza kivyake na wengine wanasema wao wenyewe ndo tishio. Kwa hiyo mshindani wake ni yeye mwenyewe. Ngoja tuone nini kitafuata tukisogea kwa majaji. Kila laheri, kumbuka hii ni Tune In ya Ezra TV.